Taasisi ya Swiss Contact ni taasisi ambayo inatekeleza mradi unaitwa Skills for Employment Tanzania. Mradi huu uko chini ya ufadhili wa ubalozi wa Uswizi kwa nchi yetu ya Tanzania. Na katika huu mradi sasa wa Skills for Employment Tanzania tumeshirikiana pamoja na ubalozi na ndugu zetu wa THAP kuandaa kongamano la ujuzi kwa vijana au naita Youth Career Fair ambao liko Iringa. Kongamano hili limekuwa na matukio mbalimbali kama vile uchangiaji wa damu. Tumekuwa na shughuli nyingine ya kongamano maalum kwa vijana kukutana na watu mbalimbali wa sekta binafsi, serikali, lakini pia kutoka upande wa mashirika kwa ajili ya kushirikishana fursa mbalimbali na kujadiliana namna gani ya kuweza kuleta mabadiliko na vijana waweze kuelewa kwenye upande wa ajira kuna kitu gani kinahitajika sasa hivi. Na katika kongamano la siku ya leo tarehe 24 ambayo tumelifanyia katika mkoa huu wa Iringa, tumekuwa na vijana wa chuo kikuu, wa vyuo vikuu, vijana ambao wako nje ya ajira, tunasemea vijana ambao ni wanajamii. Lakini pia katika upande wa mradi wetu wa SETI au Skills for Employment Tanzania tumeleta vijana wetu ambao wao wamenufaika katika mradi wetu ambao tunasema unawanufaisha vijana miaka 15 mpaka 24, wa kike na wa kiume, ambao wao ni wako nje ya utaratibu, wako nje ya mfumo wa shule. Wapo leo hapa pia kuweza kushiriki katika mjadala huu. Ukileta swala zima namna gani sasa majadiliano haya yataenda kuleta fursa na mchechemuo zaidi katika swala zima la kuleta fursa za ajira na kuajiriwa, ni kwamba vijana wanapata kuelewa, kuuliza maswali, kupata fursa na maoni mbalimbali kutoka kwa wataalamu, namna gani soko la ajira linahitaji, namna gani vijana ambao wako nje ya shule wameweza kufundishwa na mradi wa SETI. Mradi huu umewapa ujuzi na maarifa, wamekuwa wafugaji wakubwa wa kuku, wamekuwa wafanyabiashara, wengine wamekuwa wakulima, lakini mwanzo pengine walikuwa wanaziona hizo fursa haziwezi kukidhi kila ambacho wanakiona. Na pengine kwa kuwa tumejumuisha vijana walioko nje ya ajira, wako nje ya shule ambao tofauti na wale ambao wako chuo kikuu, walioko chuo kikuu wameweza kupata uzoefu kwamba wenzao ambao wako nje ya utaratibu wa shule wameweza kujiajiri kupitia fursa ambazo walizipata kupitia mradi wetu wa SETI ambao umefadhiliwa na ubalozi wa Uswizi. Kwa hiyo sasa mchanganyiko kati ya waajiri au taasisi mbalimbali binafsi na mashirika na serikali na vijana ambao wamenufaika mradi wa SETI na vijana ambao wako chuo kikuu umeweza kuleta fursa za kujadiliana kwa pamoja namna gani kila mmoja unaweza ukaona fursa kupitia mwenzako na ukaweza kuona manufaa zaidi. Lakini pia wataalamu wameelekeza vijana namna ya kuandika CV, kushirikiana kwa pamoja na namna gani ya kutumia tunasema elimu ya mtandao ambayo ipo kwa sasa hivi, unaweza ukajiajiri pia na ukaweza kupata fursa tofauti na ile kutegemea darasani.